TV Updates. Agizo la Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wakati wa uzinduzi wa bodi ya Baraza la Uongozi la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji mapema mwezi Januari mwaka huu limeanza kutekelezwa. Agizo hilo lilihusu wajumbe hao kupita na kusikiliza matatizo ya wadau wao ili pengine waweze kuboresha mitaala yao. Lengo ni kuona jinsi gani wataweza kuzalisha wataalamu wa ndani katika sekta hiyo. Wajumbe hao wanafanya ziara katika kampuni ya huduma za meli kujionea nini kampuni hii inafanya na kusikiliza changamoto zilizopo. Hapa ni makao makuu ya kampuni hii ambapo awali wajumbe wamepata fursa ya kukutana na uongozi wa kampuni ili kuifahamu na pengine kuuliza palipohitaji swali. Katika eneo la miradi, wajumbe pia wakapata nafasi ya kuelezwa na wahandisi maendeleo ya miradi hiyo na pia kutembelea katika maeneo hayo ili kujionea na kuhakiki kinachoelezwa. Miongoni mwa maeneo ya miradi waliotembelea ni ukarabati mkubwa wa meli za MV Victoria na MV Butiama, ambapo maeneo haya yameonekana kuwakosha sana wajumbe kutokana na uhalisia wa upya na umaridadi uliorejea katika meli hizo.
Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji naitwa Zakaria Mganilwa, na pia ni katibu wa bodi ambao kwa sisi tunaita baraza la uongozi wa chuo. Kwenye mashirika mengine inaitwa bodi ya wakurugenzi. Sasa madhumuni ya safari hii ni kwamba hiki Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kina majukumu ya kufundisha wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wa kujenga meli. Kwa hiyo ili kusudi baraza la uongozi wa chuo iweze kukisimamia vizuri chuo na kujua zile shughuli zinazofanywa, basi ilikuwa kuna umuhimu sasa wa kuja kutembea ili kusudi waweze kujionea namna ambapo, kwa mfano hapa tuna wakandarasi wa Korea ambao wanafanya ukarabati wa hii meli na ndio wanaojenga pia hiyo meli mpya. Utaona namna ambavyo walipata shida sana kupata wataalamu wazawa, ilikuwa kazi kubwa, ilibidi mpaka wawafundishe kidogo wachukua Tanzania ambao labda wamefanya kazi nje ya nchi au wengine ambao wanafanya kazi kwa kampuni ya Songoro ambaye anajenga meli. Kwa hiyo ilibidi lakini bado wawafundishe kwa sababu wamekuja na vifaa na teknolojia mpya ya uungaji. Sasa ili mambo haya yasije yakajitokeza huko mbele, katika kujenga uwezo wetu sisi wenyewe, inabidi chuo kizalishe wataalamu hao ili sasa baadaye watu binafsi waweze kufungua makampuni. Sasa inapotangazwa kwa mfano tenda ya kujenga meli mpya, yawepo makampuni ya wazawa ya kutosha, zaidi ya makampuni 5 au 10 ambayo yanaweza yakajenga meli au yanaweza kufanya matengenezo meli zetu. Kwa hiyo ndio hasa madhumuni makubwa ya baraza la uongozi wa chuo kuja kuona upungufu wa wataalamu wazawa katika sekta hii ya ujenzi wa meli.
Mwenyekiti wa Chuo cha Usafirishaji cha Taifa Tanzania hii, naitwa Babu Nichomba, na niko pamoja na wajumbe wa Baraza la Uongozi wa Chuo cha Usafirishaji baada ya agizo toka kwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ya kwamba ni vyema tuwatembelee wadau wetu ili tuweze kujua matatizo yao, na hii tusaidie katika kuboresha mitaala yetu kwa watu au rasilimali watu ambao tunawatengeneza au tunawafundisha. Tumejifunza vitu vingi ya kwamba tunaweza tukachangia michango mingi, na kuna vitu ambavyo vinasikitisha kidogo unapoona kwamba ukarabati wa meli kama MV Victoria unatumia bilioni zaidi ya 20, lakini pesa yote inarudi Korea. Angalau pesa basi kidogo ingebakia kwetu, tungeweza tukaagiza injini zile mbili basi, lakini ukarabati wote welding, katika makini kama kukarabati nyumba tu ukishaweka injini na ufundi mwingine. Kama tungekuwa na watu ambao nadhani tumejipanga vizuri, basi Wakorea wangeambulia labda bilioni 4 US dollars, sisi tukaambulia pesa ikabakia hapa. Sasa hii inatuonyesha kabisa kwamba hatujawa sawa katika rasilimali yetu watu, na labda tunaogopa, hatuna uthubutu wa kuweza kufanya hizo kazi, lakini nadhani tuna uwezo huo, na ndio maana baada ya hapo inabidi twende tujiangalie vizuri, tatizo letu ni nini? Tatizo letu ni nini? Ni nini kifanyike ili hizi kazi ambazo ziko chini ya uwezo wetu Tuweze kuzifanya. Na hii inakwenda mpaka kwenye mambo ya railway na kwenda kwenye, kwa sababu chuo chetu kinashika mambo ya usafirishaji, tunazungumzia ndege, tunazungumzia reli, tunazungumzia barabara, tunazungumzia mambo ya meli. Kwa hiyo tuna uwezo kabisa wa kuweka mitaala yetu vizuri, hasa kwa kazi mikono, ili wanafunzi wetu au graduate wetu waweze wakitoka pale wamekamilika.
Eric Hamisi ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli.
Niwashukuru kwamba wamekuja kuona wao kama wadau wakubwa wa usafirishaji Tanzania, na usafirishaji wao hawaishii tu kuangalia product au wakufunzi wanaowatoa kwenye sekta ya usafiri kwa njia ya barabara tu. Wao mandate yao inawapeleka pia kwenye aviation, yani usafiri wa anga, lakini pia inawapeleka pia kwenye usafiri kwa njia ya maji. Sasa wameona kwamba kweli mapinduzi haya yanafanywa. Haijawahi kutokea kwa mara moja serikali ikafanya uwekezaji mkubwa kama huu ambao unafanyika sasa hivi, bilioni 153 kwa wakati mmoja, haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni kweli hii inaashiria kwamba hii sekta sasa inarudi kwa upya, na sisi kama kampuni ya huduma ya meli ndio ambao tumepewa hili jukumu la kusimamia usafiri kwa njia ya maji. Tumeanza kwenye maziwa na sasa tunaenda baharini pia. Sasa tutapata wapi waendeshaji wa hivi vitu? Kwa maana kuangalia hiyo kwa wakati mrefu, yani long term, sio sasa hivi tu, wakati serikali inaendelea kujenga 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 vyombo vya njia ya maji. Tumeanza hivi, lakini tunaendelea na kukarabati meli nyingine na kujenga meli nyingine mpya, na bado mwaka ujao wa fedha tutajenga meli nyingine bahari ya Hindi, ambayo kwa mtazamo huu mkubwa wa kampuni yetu ambao tunasaidiwa na serikali, ni vema pia wadau wengine muhimu kama vile Chuo cha Taifa cha Usafirishaji wakawa nao wanajialign hivyo. Yamkini ifike mahali hata watoe naval architect, wajenzi wa meli hao, ili tupunguze utegemezi kwa nchi za nje tujengee hizo meli.
Jumla ya shilingi bilioni 153 zimewekezwa na serikali ili kukamilisha miradi hii ya ujenzi wa meli mpya, ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria na Butiama, lakini pia ujenzi wa chelezo. Mimi ni Edmond Ruta Jama. Hii ni Meli TV. Meli TV.